To say, Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus. Nobody thrills me like you do. Oh, nobody fills my heart like Jesus. Nobody, Lord, but you.
Tunawasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa wale ambao mnatufuatilia, hii ni Revival and Reformation Kenya. Ni wakati mwingine tena wa kujifunza neno la Mungu, na kwa wale ambao wanatufuatilia tunawaomba muendelee kuwa pamoja nasi wakati huu ambao tunaenda kujifunza neno hili. Na kabla tuweze kuangalia kwa pamoja somo ambalo tunaenda kujifunza, hebu tuombe kwanza, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Uhimidiwe Baba Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zako. Umeendelea kuwa pamoja nasi, umetulinda, jina lako lipewe sifa. Twaja miguuni pako, wanako, tunaomba ututakase katika damu ya mwana kondoo iliyobubujika msalabani. Tunapoenda kujifunza neno takatifu lilikuwepo kabla yetu kuwepo. Twaomba uwe mwalimu wetu, utuelimishe tutakapopata kubadilika na kukulaki mawinguni unaporudi mara ya pili, tutalihimidi jina lako. Tuombe kwa machache ni katika jina la Yesu. Amen. Somo ambalo tunaenda kujifunza ni somo ambalo linasema siri ya makanisa saba. Tutaangalia katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari ni wa 19, nasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hapa tumesikia ya kwamba tuna neno ambalo limetoka kwa Mungu, na neno hilo tumeona ya kwamba ni unabii ambao ulitoka kwa Mungu, na kila mwanadamu hafai kueleza namna anavyotaka. Kwa hiyo kueleza unabii, unaeleza ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa tutaeleza unabii huo namna gani? Jinsi ya kueleza ni katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Maandiko inasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo neno hilo ambayo tulipokea ni Roho wa Mungu atokaye mbinguni, ili tuweze kujua yale ambayo tuliyokirimiwa. Je, ya roho hayo ni yapi? Ya roho hayo ni katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Nasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo tumeona ya kwamba ya rohoni ndiyo itiayo uzima, na mwili haufai kitu, bali niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo yale ya rohoni ni maneno ambayo tumeambiwa naye Kristo, na hayo ndiyo yamesema ya kwamba ni ya rohoni pia ndiyo uzima. Kwa hiyo ukiwa katika roho unapata kuwa na uzima. Ukiwa unanena yale ambayo ni ya roho, unapata uzima wa milele.
Pia kitabu cha Yohana 1:1, hapo ndipo wanatuonyesha kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno ndiyo alikuwa Mungu na alikuwa pamoja na Mungu, na vitu vyote viliumbwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unapoeleza unabii, unaeleza ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kueleza unabii afasirie unabii kwa jinsi yake tu peke yake, bali ukiwa na Roho Mtakatifu ndiye anakuongoza ili uweze kuelewa unabii. Sasa tujiulize, ufunuo ni nini? Ufunuo katika kitabu cha Ufunuo 1:1, Ufunuo wa Yohana 1:1 nasema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu. Kwa hiyo tumeona ya kwamba ufunuo ni mambo ambayo Mungu alikuwa nayo, akamfunulia Kristo, Kristo naye akafunulia malaika, malaika wakamfunulia Yohana, Yohana huyo naye alifunulia wanadamu. Kwa hiyo mambo yanapoitwa ufunuo hakuna siri tena, bali ni mambo ambayo yamewekwa wazi, kila mtu aelewe na kila mtu aweze kuyatambua vizuri. Mungu alipokuwa nayo ilikuwa siri. Alipomkabidhi Kristo, Kristo naye hakuiweka ikuwe siri, bali alimkabidhi malaika, malaika naye akaja akakabidhi Yohana. Kwa hiyo mambo hayo hayajakuwa siri tena. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ufunuo ni kitu ambacho kinajulikana, kila mtu anaweza kuelewa. Yule ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu anaweza kaelewa na pia anaweza kaeleza wengine. Katika somo hili ambalo linasema ni siri ya makanisa saba, kitabu ni Matendo ya Mitume chapter ni ya 57. Hapo ndipo wanaeleza ya kwamba kanisa hizo wanaposema makanisa saba haimaanishi ya kwamba ni makanisa saba, bali ni nyakati saba ambazo makanisa yalipitia. Inamaanisha kwamba makanisa saba hayakuwepo, bali ni nyakati saba ambazo kanisa moja lilipitia katika nyakati hizo saba. Inamaanisha kwamba kanisa moja ilipitia katika nyakati saba. Ikiwa ni kanisa moja ipitie katika nyakati saba, hiyo ndiyo maana yake katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya kwanza mstari ni wa 12. Nikageuka nione ile sauti iliyosema, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba na vya dhahabu. Tumeona ya kwamba kuna vinara vya taa saba vya dhahabu, na pia katika mstari wa 19 wa 16 unaposoma, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili. Hapa tumeona ya kwamba kuna nyota saba, vinara saba na nyota ambazo zilikuwa katika mkono wa kuume. Tuone hizo taa ni nini? Taa ni neno la Mungu. Taa, neno la Mungu ndiyo taa, nayo nyota ni viongozi au malaika. Hebu tuone kweli kama nyota ni viongozi au malaika. Ni katika kitabu cha Wahebrania, kitabu cha Wahebrania sura ya kwanza, Wahebrania sura ya kwanza mstari ni wa 14. Je, hao wote si roho wamtumikiao wakituma kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Inasema ya kwamba hao wote ni roho ambao wanahudumia watu watakaorithi wokovu. Kwa hiyo kama nyota ni viongozi au malaika, hao wote wanahudumia wale ambao watarithi ufalme wa mbinguni. Kiongozi akiwa katika kanisa anahudumia washiriki. Malaika pia naye alikuwa anahudumia wale Wakristo ambao wataurithi uzima wa milele. Nayo vinara saba ni katika vinara saba nayo ni makanisa ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 1:20. Ufunuo wa Yohana 1:20 inasema ya kwamba siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa hiyo tumeona ya kwamba vile vinara saba ni malaika wa makanisa saba na zile nyota saba ni makanisa saba. Kwa hiyo tumeona ya kwamba hayo yote kuna vinara saba ni makanisa, nayo nyota ni malaika au viongozi. Nayo taa katika vinara hivyo ni neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 1 inasema ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Kwa hiyo hapa tumeona ya kwamba haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wa kuume. Tumeona ya kwamba nyota saba ilikuwa ni viongozi au malaika. Kwa hiyo hao malaika wanaotembea katikati ya vinara saba inamaanisha kwamba ni malaika au viongozi wanaozunguka katika makanisa hayo saba. Tunaona ya kwamba vinara tumeona ya kwamba ni makanisa, nayo nyota tukaona ya kwamba ni malaika. Kwa hiyo ni malaika anayeambiwa anatembea katikati ya makanisa saba. Kwa hiyo ni viongozi wanaozuru makanisa hayo saba au malaika. Na tumeona ya kwamba hao ndio wanaohudumia wale watakaourithi ufalme wa mbinguni. Tunasoma katika kitabu hicho bado tukiendelea. Nayajua matendo yako na taabu zako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Kwa hiyo tumeanza katika kanisa la kwanza ambalo ni kanisa la Efeso. Maana yake ya Efeso inamaanisha kwamba ni upendeleo. Sababu ya hawa kupendelewa ni kwamba walikuwa wanachukia dhambi au walikuwa wanaadhibu yule ambaye ametenda dhambi. Na kanisa hilo lilianza katika mwaka wa 31 ikafikia mwaka wa 100. Tukaona ya kwamba hao ambayo walikuwa katika kanisa hilo la Efeso walikuwa wanachukia dhambi na walikuwa wanachukia mwenye dhambi, walikuwa wanaadhibu mwenye dhambi, hawakuwa wanatetea dhambi ya aina yoyote. Kwa hiyo hao viongozi au hao malaika walikuwa wanachukia dhambi, hawakuwa wanatetea mwenye dhambi, bali walikuwa wanamuadhibu kulingana na yale makosa ambayo amefanya. Kitabu ni Ufunuo 2 sura ya 6. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo nami nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili. Pia kanisa hilo la Efeso Waliitwa wenye upendeleo kwa sababu walichukia dhambi. Wamesema ya kwamba, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai. Wanikolai hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanahitaji malipo wakati wanapotenda kazi au wakati wanapohudumu, wanapohudumia watu, wao walikuwa wanahitaji malipo. Lakini hao mitume, hao malaika, hao viongozi wa kanisa la Efeso walikuwa wanasimamia ukweli, hawakuwa wanaendana sawasawa na hao Wanikolai. Ndio maana wakasema ya kwamba unayachukia matendo ya Wanikolai. Kwa hiyo kila kiongozi ni lazima ashikilie ukweli, aweze kutumikia watu kulingana na jinsi neno la Mungu linavyosema. Viongozi wa katika kanisa la Efeso, sababu ya kupendwa kwao walikuwa wanachukia dhambi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 8, sura ya 8 mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake. Hapa kuna mtu ambaye alikuwa analaghai watu kwa uchawi wake, ndipo wakamfuata. Lakini walipomsikiliza Filipo wakasikiza neno la Mungu, wakabadilika, pia wakabatizwa wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo tumesikia kwamba kanisa la kwanza ambalo ni kanisa la Efeso liliitwa lenye upendeleo kwa sababu ya kupendwa kwao. Ni kwa sababu walichukia dhambi, ni kwa sababu walichukia wale ambao walikuwa Wanikolai, na hao Wanikolai walikuwa wakitenda kazi wakitaka malipo. Wanapohudumu wanahitaji kulipwa, wanapofanya chochote wakahitaji kulipwa. Lakini hao mitume ambao walikuwa katika kanisa hilo la Efeso walichukia hayo, ndio maana wakaitwa wenye upendeleo. Tunaenda katika kanisa la pili ambalo ni kanisa la Smirna. Smirna inamaanisha manukato. Manukato pia kuna sifa ya manukato ili yaweze kutoa manukato hayo, yaweze kutoa harufu nzuri hiyo. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanyia manukato ndio yaweze kunukia vizuri. Unaweza ukakanyaga, itatoa manukato. Unapovunja inaweza toa manukato. Ukichoma pia itatoa manukato hayo. Kwa hiyo kanisa hilo la Smirna lilifananishwa na manukato kulingana na vile na sababu au na siri ambazo zilipata kanisa hilo. Kitabu ni Wahebrania sura ya 11 mstari wa 36. Maandiko yanasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Tumeona ya kwamba ili waitwe manukato katika kipindi hicho cha Smirna, watu waliteswa, waliuawa, walipigwa kwa mawe, wengine walitiwa gerezani, wengine wakizunguka wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, na pia walikuwa wahitaji. Yaani kipindi hicho cha Smirna, ili watu waweze kuonekana kwamba ni wenye manukato, Hata kama walipokuwa wanatendewa hayo, hawakukata tamaa au warudi nyuma, bali waliendelea kuwa pamoja na Mungu, waliendelea kusimamia imani yao, ndipo wakaweza kuitwa wenye manukato. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Tumeona ya kwamba naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nayo sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Kwamba kanisa hili la Smirna imesemekana ya kwamba Mungu anafahamu dhiki yao na mateso yao, lakini waliambiwa pia ujue ya kwamba watawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, lakini hayo yote wataepukana nayo, kwa sababu naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Hao watu wa kanisa la Smirna walikuwa wahitaji, walikuwa maskini, lakini huo ndio utajiri waliokuwa nao. Japo maisha ya kawaida walikuwa maskini na pia wahitaji, lakini Mungu amesema ya kwamba utajiri, kwa sababu wamesema ya kwamba watateswa, watatiwa gerezani. Wengine walienda wakiwa wamevaa ngozi za kondoo, wakiwa wakilala katika pango, lakini wakiwa wahitaji. Huo wote Mungu alitazama akaona ya kwamba ni matajiri, kwa sababu walikuwa wanapambania ufalme wa mbinguni, na ufalme wa mbinguni ambao hautaisha. Tutakapomlaki Bwana Yesu tutakuwa tumepata utajiri wa milele. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ni ya 19 mstari ni wa 13. 19 mstari wa 13, maandiko inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni kina nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo chafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi wa kujeruhiwa. Tumeona ya kwamba hapa tumeona kwamba kanisa la Smirna liko katika miguu ya shetani, na hawa Wayahudi waliokuwa wanajiita Wayahudi kumbe wakimtumikia shetani, walipoenda kufukuza pepo, pepo akawauliza, Paulo namjua na Yesu pia namjua, nanyi ni kina nani? Walienda kufukuza pepo katika jina la Yesu, lakini pepo hakuwa na wafahamu kwa sababu walikuwa ni watumishi wa shetani. Nao wakawafukuza karibu waweze kujeruhiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:34 nasema, Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponye, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Paulo kwa sababu Petro kwa sababu alikuwa anajulikana na Mungu, hao ni watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa wanatumika wakitumia mikono yao ili waweze kukidhi mahitaji yao. Paulo aliwaambia kwamba natumia mikono yangu ili niweze kusaidia wale wasiojiweza nami niweze kujikidhi mahitaji. Lakini hao Wanikolai wao walikuwa wanahitaji malipo. Wanapohudumu wanaomba mshahara. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatumika kazi ya Mungu ili aweze kupewa mshahara, huyo pia ako chini ya bendera la shetani. Kwa sababu tumesikia kwamba katika kanisa hilo watu walikuwa wanatumika, watu walikuwa wanakataa matendo ya Wanikolai, na tumeona ya kwamba matendo ya Wanikolai ni watu ambao walikuwa wanatumika ili waweze kupata malipo. Hapa napo ili kanisa liitwe Smirna manukato, ni kwamba watakuwa wamevumilia dhiki, wamevumilia umasikini, lakini bado wakiwa wanahudumia wale ambao watarithi ufalme wa mbinguni. Na mambo ambayo Wayahudi walioyafanya, walifundisha watu kuchukia Paulo na kufukuza pepo. Lakini pale ambapo Petro na mitume wenzake walipokuwa wanahubiria, wao walikuwa wakirudi wakiyakanusha, wakiwapinga, kwa sababu walikuwa wapinzani wao. Paulo alikuwa anafunza watu watumie mikono yao ili waweze kupata mahitaji yao ya kila siku. Lakini hao Wayahudi ambao walijifanya Wayahudi na kumbe wako katika chini ya mamlaka ya shetani, wao walikuwa wanakuja wakihudumu ili waweze kupata yale ambayo watapewa kama malipo. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ni wa 45. Bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Hao Wayahudi walipoona makutano walikuwa wakikanusha maneno ya Paulo, wakinena pia wakikutukana. 14 Matendo ya Mitume 14 mstari wa kwanza. Ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi. Na kwa vile walivyonena, kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Walakini Wayahudi wasioamini wakawataharakisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Hawa mitume walikuwa wakipitia shida tofauti tofauti. Wanapofundisha, Wayahudi wanakuja wakikanusha maneno yao, wakisema ya kwamba ni uongo, kwa sababu Wayahudi waliona ya kwamba hao wanaume hawatakubali tuweze kupata mahitaji tunayoyataka, kwa sababu wao hawakuwa wanataka kupata mshahara wowote. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10, neno linasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Siku 10 hizo ambazo wamesema mweze kuvumilia kwa siku 10. Siku hizo 10 ni miaka 10 ambayo inapatikana, kwa sababu mateso hayo ya watakatifu katika kanisa hilo la Smirna yalianza mwaka wa 303 yakaisha mwaka wa 113. Kwa hiyo waliteswa siku 10. Biblia imesema ya kwamba ni siku 10, lakini katika unabii hiyo ni miaka 10 ndipo watakatifu waliteswa. Ukisoma katika kitabu cha maandiko ya awali chapter ni ya 50, ndipo wanasema ingawa shetani alifurahia kwa sababu ya mateso ya watakatifu, lakini jinsi watakatifu walipokuwa wakiuawa ndivyo waumini walipokuwa wakiongezeka. Shetani yeye alidhani atakapowaua watadhoofika na pia ukweli utasimama, lakini Demo alikuwa anaua, ndivyo hivyo watakatifu walikuwa wakiongezeka usiku na mchana. Tukiwa katika kanisa hilo la Smyrna tumesema ya kwamba ni manukato. Manukato, kila Mkristo anafaa kuwa manukato wakati wowote, wakati wa raha, wakati wa mateso, wakati wa kujaribiwa. Hapo kila Mkristo lazima awe manukato. Yani katika kanisa hilo Wakristo waliteswa, lakini bado imani yao waliisimamia, hawakumkana Mungu. Tunaenda katika kanisa la tatu ambalo ni kanisa la Pergamo. Pergamo inamaanisha kwamba palipoinuka au palipojitenga. Ni katika kitabu cha Ufunuo sura ni ya 2 mstari ni wa 13. Tuanze kwanza 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapa akaapo Shetani. Yaani katika kanisa hili kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Antipa, ambaye alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Yaani alikuwa shahidi wa Mungu na pia alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Katika kanisa hili la Pergamo inapomaanisha palipoinuka au palipojitenga. Tumeona ya kwamba na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kiti hicho cha enzi cha Shetani kilipatikana hapo, lakini kulikuwepo katika enzi hizo kulikuwepo na shahidi mwaminifu wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Antipa. Na katika kanisa hilo kulikuwa na uongozi wa Wagiriki, Wamedi na Wajemi. Hapo ndipo yalikuwepo hayo katika wakati huu. Ufunuo 13 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyomwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wangu. Kwa hiyo amesema ya kwamba kuna mfano wa chui. Mfano wa chui ilikuwa ni uongozi wa Wagiriki, na dubu walikuwa ni Wamedi na Wajemi. Wakati mtu huyu aliyekuwa anaitwa Antipop walikuwa ni watu wanaopinga utawala wa upagani na Ukristo. Antipop alipokuwa katika kanisa hilo la Pergamo, kulikuwa na uongozi wa kipagani na katika Ukristo ulikuwa umechanganywa, lakini Antipop yeye alikuwa akikataa hayo kwa sababu wamesema ya kwamba ni mwaminifu. Katika kitabu cha maandiko ya awali ukiangalia ukurasa wa 213 paragrafu ya 3 inasema ya kwamba waliua mitume, wakaua watu wengi, lakini hayo yote walipokuwa wakiyatenda, hapo ndipo walikuwa wakiongeza waumini. Kwa hiyo tumeona ya kwamba katika wakati huu wa Pergamo kulikuwa na Ukristo pia na upagani, Lakini Antipope yeye alikuja akiwa anapinga hayo yote. Walipokuwa wakiyapinga ndipo waliweza kuwa wakiwatesa na walikuwa wakiwachukia pia. Kitabu cha Wafilipi sura ni 3 mstari wa 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Tumeona ya kwamba katika wakati huo kitabu hicho cha maandiko ya awali tuliona ya kwamba walikuwa wakifananishwa Balaamu na Balaki. Na Balaki huyo alikuwa anafananishwa Constantine ambaye ndiye aliweka muhuri ili Ukristo na upagani uweze kuchangana. Yani waweze kuhudumu pamoja. Mtu awe ni Mkristo lakini pia aweze kuwa na upagani. Kanisa liweze kujiunga na uongozi wa kidunia na pia wakijiita bado wanamtumikia Mungu. Lakini huyo Antipope yeye alikuja akiwa anayakanusha, ndipo akaweza kuwa anaitwa shahidi mwaminifu wa Mungu. Kwa hiyo katika kitabu hiki hao wa Malaki na Balaam wao ndio walioweza kushauriana ili waweze walipokuwa wakilaani taifa la Waisraeli, kumbe walikuwa wakiwabariki. Walipoona ya kwamba imeshindikana, akamshauri ya kwamba aweze kuweka karamu, awaalike hao wana wa Israeli waje wanywe wale washibe kwa pamoja. Akasema ya kwamba lazima najua wataweza kutenda dhambi na Mungu ataweza kuwalaani. Ndipo wakafanya hayo, pia wakafanikiwa. Waisraeli wakaanza kufa kwa sababu ya hasira ya Mungu. Lakini Phineas alipoona hayo, kuna wana wa Israeli akachukua msichana wa mpagani pia akaenda kuzini naye. Phineas alipoona hayo akaenda kaua wote, ndipo hasira ya Mungu ikatulia, wana wa Israeli ikakoma, hawakufariki tena, kwa sababu hao walikuwa wakipenda malipo na pia walikuwa wamechanganya uongozi wa Mungu na wa kidunia. Hao walikuwa wanahitaji malipo, walikuwa wanapenda faida zao. Na katika kitabu hiki cha Wafilipi 3:19, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao. Tumeona ya kwamba mwisho wao ni mauti na pia yao ni tumbo tu na fedheha peke yake. Kwa hiyo tuombe Mungu aweze kutuepusha hayo, tuweze kuelewa neno lake, tuweze kulitii, tusipende faida, bali tutumie mikono yetu ili tuweze kuhifadhi, tuweze kukidhi mahitaji yetu. Tusichanganye Ukristo na upagani, kwa sababu hapo ndipo tutakapokuwa tunajitenga na Mungu, bali tuweze kuwa manukato, tuweze kuwa tukiwa mahali ambapo painuka, tuweze kupendelewa kwa sababu tunachukia dhambi. Kwa hayo machache, hebu Mungu atuwezeshe, aweze kuwa pamoja nasi. Tutaendelea kueleza moja baada ya nyingine kwa sasa. Wacha tueleze hayo tatu. Pia niwaalike pia muweze kuwa pamoja nasi katika somo linalofuata ili tuweze kuelewa siri hiyo ya makanisa saba. Hebu Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu.